Habari yako mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena napenda kukuletea somo ambalo linahusu jinsi ya kuedit picha kwa kutumia simu yako ya mkononi, smartphone. Hapa nipo na simu ya smartphone, hii ni Samsung Galaxy A12 ambayo nitakuonyesha njia rahisi kabisa ya kuedit picha yako baada ya kuipiga kwa kutumia simu yako ya mkononi. Njia rahisi kabisa. Kama ni kwanza unajiunga nami, endelea kusubscribe channel hii ili uweze kupata masomo mengine mazuri kabisa. Nitakufundisha hii njia rahisi kabisa ya kuedit picha. Kwanza kabisa nitaenda kwenye gallery yangu. Nitafungua kama hivi. Hapa kuna picha zangu, nitachagua picha moja ambayo nataka kuiedit ili uweze kuiona itakavyobadilika. Nitachagua picha kama hii unavyoiona hapa. Hii ndio picha yangu ambayo nataka kuifanyia editing. Naomba uitazame kwa makini hii picha. Hii picha cha kwanza kabisa nitakuja hapa kwenye edit. Nitabonyeza hapa, then itakuja kama hivi. Hii ni Samsung A12. Hapa kuna vitu vifuatavyo. Hapa kuna hii rotation, hii ni rotation, unaweza ukaifanyia picha yako kama unataka kuiweka ikakaa kwa mkao fulani. Mfano kama mimi naweza nikaisogeza kama hapa kidogo, then nikaja hapa kwenye filter. Filter hapa nitakapofungua kwenye filter, hapa kuna baadhi ya vitu vimewekwa. Kuna original picha yangu jinsi ilivyo, kuna hii inaitwa warm picha, utaona jinsi picha inavyobadilika. Ukiweka warm inaongezeka rangi fulani, ukiweka cool inakuwa na rangi fulani, ukiweka cool loli inabadilika. Yaani inategemea unataka picha gani. Hivi inabadilika ni kulingana na jinsi unavyotaka. Kuna ivory, kuna hivyo. Ukitaka black and white unakuja hivi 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 hivi, yani jinsi unavyotaka picha yako iwe. Kama unataka hivi, basi hapa utapiga save tu hapa, utasave picha yako itakuwa kama inavyoonekana hapa. Lakini kama unataka picha yako isiwe na muonekano huu, unataka iwe katika muonekano mwingine wa tofauti na hapa, ngoja tuchukue hii picha hii hapa. Tutafanya hivi, tutaingia hapa, tutakuja kwenye filter, then hatutachagua hizi tunazoziona, tutatengeneza sisi ya kwetu ambayo tunaitaka. Tutakuja hapa kwenye toni. Kumbuka hii toni ndio inakuwezesha wewe kufanya unachokitaka. Hapa kwenye toni kuna brightness, mwanga, kuna exposure. Hii brightness ni uangavu wa picha, na maana ukiongeza hapa utaongeza mwanga. Contrast hapa ndo tunaongeza uangavu sasa wa picha. Kama picha ilikuwa imefifia, tunaikoleza hapa. Nitaikoleza kama unavyoona. Usikoleze sana, koleza kidogo, naangalia na picha yako inavyobadilika. Utakuja kwenye highlight, hapa ni mwanga uliozidi, tunaupunguza hapa, hapa hatuongezi, tunapunguza. Picha inakuwa katika hali fulani. Tunakuja kwenye shadow, tunaondoa vivuli, tutaongeza kidogo kwenye shadow yako. Unaweza ukaongeza mpaka hapa, unaona kabisa hivi. Unakuja kwenye saturation, na yenyewe hapa kwenye saturation hapa tutaongeza kidogo. Unakuja kwenye hint, tutaongeza pia hint. Hii ni rangi fulani hivi. Tutakuja kwenye temperature, tutapunguza kama unavyoona picha yetu inavyokaa. Picha yetu itakuwa kama hivyo. Tutarudi kutuangalia kuna kitu gani kingine tunaweza tukafanya. Kama hakikisha picha yako inakuwa inaonekana vizuri, yani isiwe picha ina mimwanga mingi. Takiwa picha at least ionekane kwamba ipo katika hali fulani. Picha yako itakuwa kama hivi unavyoiona hapa. Utasave hapa. Mimi nimependa hivyo ilivyo, utasave hapa. Basi itakuwa kama hivi. Hiyo ndio jinsi ya kuedit picha, njia rahisi kabisa. Kama unataka kuelekezwa namna zingine za kuedit picha, basi tutakuelekeza vizuri kabisa. Usijali, hapa ni sehemu sahihi ya wewe kujifunza mambo mbalimbali. Asante kwa kuwa nami.
Endelea kusubscribe chaneli ili uweze kujifunza njia nyingine za kung'arisha picha yako vizuri kabisa, simple kabisa, simple, yani haina longolongo, njia ya kisasa kabisa. Yani hii ipo kwenye simu, haihitaji wewe uhangaike, haihitaji upate tabu. Inachohitaji wewe ni kuelewa, kuelewa tu, picha inakuwa kali kabisa kama hivi. Yani ni kuelewa, unatakiwa uelewe, uelewe tu, uelewe, uelewe kabisa. Unyama mwingi kama huu unauona hapa, huo ni unyama wa Samsung A12. Karibu endelee kupata vitu vizuri kama hivi, na picha yako itakuwa na quality safi kabisa kama unavyoiona. Asante sana.